Akitoa taarifa hiyo eneo la tukio, Mhandisi Tyson Mkindi, kaimu meneja usambazaji maji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, amesema wapo katika matengenezo ambapo wamefikia asilimia 60 hadi tarehe 19 mwezi huu huduma ya maji itakuwa imerejea katika hali yake.
Kuna bomba letu moja ya distribution main zetu, bomba moja la usambazaji maji lilipata hitilafu hapa maeneo ya Chalinze Mzee kutokana na mvua zilizokuwa zikiendelea. Na baada ya kutokea tukapata taarifa, tukatoa taarifa kwa umma, lakini vile vile kiutendaji na kurekebisha ilibidi tufike site, na kwa siku ya jana mvua zilivyokuwa zikiendelea maji yalikuwa yamejaa kwenye huu mto mdogo, kwa hiyo tukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tulifika mapema tukatathmini kazi na tukaenda kujipanga. Kama mnavyoona timu ipo site inaendelea na kazi. Kwa hiyo kuanzia leo asubuhi tulianza kazi mapema sana. Na mpaka sasa hivi tulipo hapa tumekamilisha asilimia 60 ya kazi, kwa tuna asilimia 40. Na kufikia kesho asubuhi tunawahakikishia wananchi ambao wanahudumia na laini hapa watakuwa wamepata maji ya kutosha.
Aidha, Mhandisi Mkindi amewaomba radhi wananchi ambao wamekumbwa na hadha hiyo ya ukosefu wa maji ikiwamo vijiji vya Chamakweza, Pingo, Msoga, Vigwaza, Visezi, Buyuni, Chaua, Gwata, Gumba, Lukenge na Magindu.
Kuomba radhi wananchi pia wa maeneo yote ambao wameathirika kutokana na hitilafu kwa kuweza kutuvumilia mpaka kufikia sasa hivi muda mrefu, lakini na sisi tumehakikisha tunatumia uzoefu wetu, utaalamu wetu kuhakikisha kwamba kazi tunaifanya katika muda mfupi sana. Na
Kutoka Halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.